Yes bana, kama ilivyo ada kupitia Biz Media, ili ni chimbo ambalo tunakwenda kukuletea faida ya matumizi ya vitu asili katika ulaji. Je, kuna faida gani ambazo unaweza kupata? Lakini ni vitu gani vya asili ambavyo vinakuletea faida kwa wewe ukiweza kuvitumia kama ulaji wako wa kila siku? Bana, mimi naitwa Jackson Jambele na hii hapa inaitwa Biz Media, na siku ya leo bwana nakwenda kukuletea faida tano bora za kiafya za viazi vitamu. Viazi vitamu. Je, viazi vitamu ni nini? Viazi vitamu kwa lugha ya kibaolojia inafahamika kama Ipomoea batatas. Ni mboga ya mizizi yenye wanga, yenye ladha tamu. Ngozi yake ya nje ni nyembamba na kahawia na nyama yake ina rangi angavu, mara nyingi rangi ya machungwa, lakini pia nyeupe, zambarau au hata njano. Unaweza kula viazi vitamu vikiwa vizima au vikimenywa, na majani ya mmea huo pia yanaweza kuliwa. Vyote viwili vinaweza kuitwa viazi, lakini viazi vitamu na viazi vyeupe vya kawaida havihusiani kabisa. Sehemu ya 80 gramu ya viazi vitamu vilivyochemshwa hutoa vitu ambavyo unaweza kuvipata katika mwili wako: 67 KCAL, 285 kJ, 0.9 gram protein, lakini pia 0.2 gram mafuta, 6.3 gram carbohydrate, 6.7 gram ya sukari sugar, lakini pia 280 mg potassium, lakini pia 3012 mcg of carotenes, lakini pia 14 mg vitamin C. Hivi ndio vitu ambavyo unaweza kuvipata kama utaweza kutumia viazi vitamu vikiwa vimechemshwa. Kiasi cha gramu 80 za viazi vitamu au kiasi kimoja cha wastani huhesabiwa kuwa mojawapo ya milo yako mitano kwa siku, tofauti na viazi vyeupe ambavyo havina gramu nyingi. Faida tano bora za kiafya za viazi vitamu. Namba 1, inaweza kupunguza hatari ya saratani. Ingawa hakuna vyakula bora ambavyo vinaweza kuzuia saratani na sababu zingine za hatari za saratani hazihusiani na lishe, kuna ushahidi kwamba lishe bora inaweza kupunguza hatari ya saratani. Matunda na mboga yana antioksidanti, misombo ambayo husaidia kulinda mwili dhidi ya uharibifu unaosababishwa na virutubisho hatari. Uchunguzi kutoka kwa Maktaba ya Kitaifa ya Tiba unaonyesha kuwa antioksidanti kwenye ngozi ya viazi vitamu, haswa viazi vitamu vya zambarau, vinaweza kusaidia kupunguza mchakato huu wa oxidation na hivyo kupunguza hatari ya saratani. Ili kupata virutubisho vingi kutoka kwa viazi vitamu vyako, usivimenye, vioshe tu kabla ya kupika. Lakini pia faida namba 2, inaweza kusaidia afya ya usagaji chakula. Viazi vitamu vina nyuzi nyuzi nyingi ambazo zimeonekana kusaidia mfumo mzuri wa usagaji wa chakula. Hadi sasa tafiti nyingi zimefanywa kwa wanyama, lakini inaonekana kwamba viwango vya juu vya steroids za mimea, yani phytosterols, vinavyopatikana kwenye viazi vitamu vinaweza kuwa na athari ya kinga kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kuwa na manufaa katika kuzuia vidonda vya tumbo pamoja na zile zinazosababishwa na NSAIDs, dawa zisizo za steroidal kama vile ibuprofen. Lakini pia faida namba 3 ambayo unaweza kuipata kwa kutumia viazi vitamu, inaweza kusaidia kudhibiti kisukari cha aina ya 2. Matokeo ya kuvutia yanayoonyesha kuwa matumizi ya wastani ya viazi vitamu na majani ya viazi vitamu yanaweza kuboresha udhibiti wa sukari ya damu katika aina ya 2 ya kisukari. Hata hivyo, ushahidi zaidi kutoka kwa majaribio yaliyoundwa vizuri unahitajika ili kuthibitisha matokeo haya. Lakini pia faida namba 4 ambayo unaweza kuipata katika matumizi ya kula viazi vitamu ni kuboresha afya ya macho. Viazi vitamu vina kiasi kikubwa cha beta carotene ambayo upa mzizi wa nyama yake rangi ya chungwa. Tunapokula beta carotene, mwili wetu huigeuza kuwa vitamin A ambayo hutumiwa kutengeneza vipokezi vya kutambua mwanga kwenye jicho. Hii ni muhimu kuona usiku.
Na kudumisha afya ya macho. Utafiti uliofanywa na Food and Nutrition Research uligundua kuwa viazi vitamu vya rangi ya zambarau vina kundi maalum la antioxidants inayojulikana kama anthocyanins ambayo pia imeonekana kufaidi macho. Lakini pia faida namba 5 ambayo unaweza kuipata katika matumizi ya viazi vitamu ni inaweza kusaidia kazi ya kinga. Utajiri katika beta carotene unaviwezesha viazi vitamu kusaidia kazi ya kinga. Hakika vitamin A ni muhimu kwa kudumisha uadilifu wa utando wa mfumo wa kupumua na utumbo. Je, viazi vitamu vinaweza kuliwa na kila mtu? Kwa ujumla viazi vitamu ni nyongeza nzuri kwa lishe bora na huonekana kuwa salama kwa watu wengi na visa vichache sana vya kuharibika kwa watu. Hata hivyo, zina misombo inayoitwa oxalates ambavyo hufunga calcium na madini mengine. Kuzidisha kwa oxalates katika lishe kunaweza kusababisha mawe kwenye figo. Ikiwa tayari una mawe kwenye figo au uko katika hatari kubwa, unapaswa kupunguza ulaji wako wa vyakula vilivyo na oxalates nyingi. Ikiwa una shaka au una wasiwasi kuhusu lishe na afya yako, wasiliana na daktari wako au mtaalamu wa lishe aliyesajiliwa. Kupika kuna athiri vipi thamani ya lishe ya viazi vitamu? Kupika viazi vitamu hupunguza kiwango chake cha beta carotene, ingawa uchemshaji unaonekana kuwa na uhifadhi wa juu kuliko kuoka. Habari njema hata hivyo ni kwamba kupika viazi vitamu kunaonekana kuongeza kiwango chake cha vitamin C. Bana, natumai kama ulikuwa sio mpenzi wa kutumia viazi vitamu bwana, kuanzia leo tumia, kwa sababu vina faida nyingi katika mwili kama ambavyo tumekutanabaisha kupitia Biz Media. Baba Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Biz Media ili uenjoy matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.